Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, kijana mwenzangu, kijana wa kike na wa kiume. Nikukaribishe tena siku ya leo ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu ni uzima tena ni roho. Yohana 6:63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni uzima tena ni roho. Nami mchana wa leo, jioni ya leo, usiku wa leo, ninaleta neno la Mungu mbele za uso wako ili uweze kupata uzima na wewe upate kuishi. Ninakuomba na nikikushukuru kwa kutega sikio lako kusikiliza ujumbe huu muda huu. Kumbuka kila jambo lina sababu. Yawezekana maneno haya ikawa ni mara yako ya mwisho kuyasikia kwenye maisha yako. Yawezekana maneno haya Mungu anajibu maswali yako ya muda mrefu ambayo umekuwa ukijiuliza kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya watoto, kwa habari ya kazi, kwa habari ya afya. Kwa hiyo neno la Mungu, kumbuka, ni dawa. Pasipo neno hamna chochote kilichofanyika chini ya mbingu. Haleluya. Basi naomba tusome ile Zaburi ya 91 mstari wa 3 mpaka wa 6. Nitasoma. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Huyo ni Mungu anazungumza na wewe ya kwamba yeye Mungu ndio mwenye uwezo peke yake wa kukuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Wako watu kazi yao ni kuwinda maisha ya watu. Wako watu kazi yao ni kuhakikisha wanawinda au wanavuruga ndoa yako, watoto wako, biashara yako, afya yako. Ndio kazi yao. Sasa hao watu hatuwalaumu wanadamu, lakini nyuma yao kuna nani? Yuko shetani ambaye amekava nyuma yao. Kumbuka, unapochukua bunduki ukampiga mtu risasi, bunduki huwa haishtakiwa na ishtakiwa ni aliyepiga. Kwa ndo maana mimi nasema anayewatumia watu hawa ni shetani. Kwa tunamlaumu shetani. Wanadamu sio mbaya kihivyo, lakini anakuwa mbaya pale anapokubali kutumika kwa ajili ya uharibifu. Sasa nasema Mungu, maana yeye Mungu atakuokoa na mtego wa mwindaji huyu ambaye kazi yake ni kuhakikisha haufanikiwi, haubarikiwi, afya yako inavurugika, maisha yako, huduma yako inaharibiwa. Ndio kazi yake. Lakini anaendelea kusema na katika tauni iharibuyo. Maanake hakuwindi tu kawaida, lakini kuna vitu, kuna magonjwa ambayo yanatuzunguka. Wote tumeshuhudia namna ambavyo corona imetesa dunia nzima. Wako walioondoka, ndugu zetu, tumepoteza ndugu zetu, tumepoteza viongozi. Lakini mimi na wewe leo tunaishi, si kwa sababu tulifanya mema sana au tulikuwa wazuri sana, lakini ni neema. Mungu alituokoa na huo mtego wa mwindaji, adui aliyekuwa amekusudia kutumaliza, akatuokoa kutoka kwenye hiyo tauni uharibuyo. Sasa alituokaje? Biblia inasema na katika manyoya yake atakufunika chini ya mbawa zake. Maanake alitufunika, ni neema ilikuwa juu yetu, neema ilikuwa juu yako. Kwa hiyo unatakiwa uone uthamani wa Mungu kwenye maisha yako, kwa namna ambavyo amekuwa akikupigania. Wakati mwingine Haujatenda mema. Yawezekana ni mharibifu, unaharibu watoto wa watu, unavuruga familia za watu, mwizi, mgombanishi, mchonganishi. Lakini nataka jioni ya leo au mchana wa leo au usiku wa leo ambapo unanisikiliza, ujaribu kupata muda wa kutafakari kuona ni namna gani ambavyo Mungu amekuepusha, wewe unamlipa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:19 nasema, nazishuhudia, Mungu anazungumza, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, unavyonisikia hata wewe saa hizi, ya kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ili uwe hai, wewe na watoto wako. Yawezekana Mungu amekuponya pamoja na uharibifu uliokuwa nao, pamoja na tabia zako, ili upate muda wa kujifunza, ili ufanye uchaguzi sahihi wa kuchagua uzima, ili uishi wewe na watoto wako. Kumbuka, lolote unalolifanya leo, unaweza ukajiona mjanja, unaweza ukajiona kwamba hakuna chochote ni nini, lakini kesho utalipa. Usipolipa wewe, watoto wako watalipa jambo hilo. Unatesa, unatengeneza kizazi cha mateso mwenyewe. Siku moja nilikuwa naongea na watu kanisani kwangu, nikasema unaweza ukajifanya mjanja ukafikiri wewe ni mjanja, lakini sio ujanja, unatesa kizazi. Maana yake kwa Kiswahili chepesi, hupendi watoto ulionao, hupendi kizazi chako. Unaweza kuwa unasema unawapenda watoto wako, lakini ni mnafiki, hupendi watoto. Huwezi kupenda watoto wako ukafanya uovu usiofaa, kwa sababu unapochagua uovu umechagua mauti. Manake kinyume cha uzima manake ni mauti. Kwa hii mauti unaitengeneza kwa ajili ya watoto wako kwa sababu tu yawezekana hufahamu, lakini ndio maana saa hii na muda huu Mungu ameleta neno hili ili kuweza kukusaidia wewe ambaye yawezekana umepita au yawezekana unafanya mambo kama hayo ambayo anayazungumza, ili uweze kubadilika. Ndio maana Mungu amekufanya hai, amekuacha hai mpaka sasa unaishi, maanake amekupa nafasi. Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa haki. Anasema yeye hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Anapenda sisi wote tuishi maisha ya umilele, maisha yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ndani ya roho ya uzima, maanake kule kuna ulinzi, kuna afya, kuna kila kitu, mahitaji yote mwanadamu anayohitaji. Lakini ili uweze kuyapata lazima umkubali mwenye uzima apate nafasi kwenye maisha yako. Anaendelea kusema kwa manyoya yake atakufunika. Ili akufunike, maanake tayari umekubali uzima, umemkubali yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi moja kwa moja automatic yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji anayewinda maisha yako. Hutajiokoa wewe, yeye atakuokoa. Na katika mipango, magonjwa ya nyakati, majira yanayokuja kwa njia yoyote ile, anasema naye atakuokoa katika tauni haribuyo, na kwa manyoya yake atakufunika, manake utakuwa chini ya ulinzi, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Maana ndio mahali pazuri, mahali pekee ambako kuna usalama ni kwa Yesu Kristo. Uaminifu wake huyu Yesu Kristo ni ngao na kigao. Uhakika, uhakika. Anaendelea kusema hutaogopa hofu ya usiku. Wako watu wengi wanalala hawajui kama wataamka. Wako ambao wamekuwa wakilala hawana amani unapofika usiku, ni kwa sababu hawana mwaminifu, hawana mtu aliye mwaminifu kwao. Tunamhitaji Yesu peke yake. Anasema yeye uaminifu wake ni ngao na kigao. Ziko hofu za aina nyingi. Kuna hofu ya Mungu, kuna hofu ya dunia na kuna hofu inayotengenezwa na shetani. Nia na kusudi ni kukuondolea amani, ni kukuondolea imani, ni kukuondolea furaha, ili uishi maisha yasiyofaa. Kumbuka, hofu inapozidi ndani ya mwili wa mwanadamu inatengeneza sumu ya magonjwa. Wako watu wengi leo wanaumwa magonjwa, ya moyo. Wako watu wenye tatizo la depression hizi, stress zilizozidi, vichwa vinavyouma, ni kwa sababu ya hofu. Hofu ni ugonjwa mbaya sana. Ndio maana Biblia inasema mimi sikuwaombea roho ya hofu iletao woga, bali roho ya ujasiri, roho ya nguvu ya Mungu ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala mshale urukao mchana, kuna mishale inarushwa, ziko sumu zinarushwa mchana kwa ajili ya watu. Ndio maana kuna mtu anaweza katoka asirudi. Ukisoma ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 19 anasema utalaniwa utokapo na utalaniwa uingiapo. Manake ziko roho special, wako watu special, wako maadui special, wako nje wanakusubiria utoke, kuhakikisha kwamba wanaharibu maisha yako. Ndio maana kuna watu wameondoka, waliporudi, walipoondoka kurudi, walirudi wameparalyze. Hiyo ni mishale irukao mchana, kuhakikisha kwamba wanaingiza kile walichokusudia, kwa sababu mshale wowote, mwindaji wa mshale pale kwenye ncha huwa wanaweka sumu. Ile sumu inapoingia ndani ya mnyama, wanapomchoma mnyama, ile sumu inaanza kusambaa kupitia damu. Namna anavyozidi kukimbia ndivyo anavyofanya mzunguko wa damu kwenda haraka. Hivyo basi ile sumu itazunguka haraka na kusababisha mnyama kupata kuflat au kuanguka na kuzimia. Hatimaye wanamkamata na kupata kitoweo kama walivyokuwa wamepanga, awe chakula. Maana naamini ni kwa ajili ya chakula mnyama huyo. Lakini mwanadamu unakuwa ni chakula cha adui, kuhakikisha na haribu roho yako ili familia yako ibaki inateseka, watoto wako wabaki wanalia wasisome, mke abaki mjane anahangaika. Ndio kazi ya adui. Sasa Mungu anasema yeye peke yake ndio mwenye uwezo wa kukuokoa na huo mtego wa wawindaji. Sasa anakuhakikishia na kuambia hautaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao. Kwa nini? Kwa sababu yuko mlinzi ambaye Biblia inasema atakufunika kwa mbawa zake. Kuna ulinzi wa kutosha. Lakini anaendelea kusema wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibiwa adhuhuri, wala chochote kinachofanyika usiku na mchana ambacho mimi na wewe hatukioni. Ukisoma ile Isaya 21:11b mpaka 12 anasema mlinzi akajibu akasema, e mlinzi, habari gani za usiku? Anasema, e mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi akajibu, mchana unakuja na usiku pia unakuja. Ukitaka kuuliza njoo tena. Wakati tunajifunza somo la ndoto wiki iliyopita, na tutaendelea nalo wiki hii, tunaona ya kwamba huyu mlinzi, huyu mtu aliyekuwa analia kutoka Seiri, alikuwa na shida ya kutokujua chanzo cha yale aliyokuwa anapitia. Akaona ni vyema kwenda kumuuliza mlinzi au nabii wa Mungu aweze kumpa siri ya kilichojificha ndani ya giza ambacho yeye hakioni. Ndio maana neno linasema, ndipo yule mlinzi au nabii au mtumishi wa Mungu akamwambia, mchana unakuja, manake baraka zinakuja sasa, usiwe na pressure, usiwe na wasiwasi. Lakini giza pia linakuja, lile lililosababisha ukazikosa baraka. Sasa manake ukitaka kuuliza njoo tena, manake ukitaka kujua zaidi rudi kwa mlinzi ili aweze kukufunulia siri, akupe maelekezo ili uishi tena maisha mazuri zaidi, usirudi kwenye ile hali yako ya zamani. Ndivyo ninavyokuambia na mimi mchana wa leo, jioni ya leo na usiku wa leo, ya kwamba usiridhike na maombi tu ukarudi kukaa nyumbani. Usiridhike na kuangalia kwenye TV tu ukashika TV kuombewa yakatosha. Hapana, unahitaji kujifunza neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Maarifa yako ndani ya neno, hayako nje ya neno, yako ndani ya neno. Naye apendaye asiyelaumiwa, asiyetaka kulaumiwa ni kama mnyama. Maanake ambaye hataki kuambiwa ukweli. Unajua wako watu hawataki kuambiwa ukweli. Sasa Biblia inamfananisha, nasema ni kama mnyama. Ninaamini wewe unayenitazama sio mnyama, uko tayari kusikia, ndio maana unasikiliza. Niseme Mungu akubariki kwa upendo wako huo mpaka sasa kuendelea kusikiliza neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ndani ya roho ya uzima. Unapokuwa ndani ya roho ya uzima, unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, maanake umechagua uzima, na huu uzima utafanya kizazi chako kiendelee kufaidi kama vile Ibrahim alivyochagua uzima. Biblia inasema, ndio maana leo tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Unaweza ukaona bado kuna sifa kwa sababu ya mtu mmoja alikubali kutii. Utii wako jioni ya leo, mchana wa leo na usiku wa leo ndio utakaookoa kizazi chako, ndio utakaofanya kizazi chako kesho jina lako liendelee kutajwa, uendelee kuheshimiwa. Jioni ya leo, mchana wa leo na saa hii, nikushukuru sana, nikwambie Mungu akubariki. Acha nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninaomba neema na rehema zako kwa ajili yake. Ninamuondoa ndani ya mtego wa mwindaji, ndani ya tauni haribuyo. Yawezekana mshale usharushwa ndani ya afya yake, yawezekana kifua chake kinamsumbua. Saa hii ninaamuru pumu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninailaani kwa jina la Yesu Kristo ikuachie. Ninailaani kwa jina la Yesu Kristo ikuachie. Ninailaani katika jina la Yesu Kristo ikuachie. Ninalaani vidonda vya tumbo. Ninalaani maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, miguu inayowaka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa cholesterol ndani ya damu, ninaiyeyusha katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia roho ya uzima ndani ya mwili huu, roho ya uzima ndani ya viungo vyake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Awe mzima katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uzima ndani yako. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa upendo wako huo, kwa upendo wake huo juu yako. Asante Mungu kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Ninakushukuru na Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza na asante, tukutane tena wiki ijayo. Jina langu naitwa Nabii Edward Menyo kutoka Prophetic Discipleship International Ministry iliyoko jijini Dar es Salaam, eneo la Basi Haya. Basi kwa wale ambao mnahitaji mawasiliano yangu, unaweza kunipata kupitia 0715 82 18 44 na 0684 354 485. Niseme Mungu akubariki sana. Tutaonana wiki ijayo. Amina. Amen. Amen.